Ndugu zangu ambao tunafuatana pamoja katika kipindi cha Morning Light ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa kanisa la Gilgali Mwanza Pasiansi, naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena asubuhi hii ya leo kuwasalimuni nyote na kuwakaribisha katika kipindi chetu cha leo katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya na ametubariki kwa kutupa uzima na uhai, hata kutupa kwenda kuiendea na kuifikia siku hii njema aliyoifanya. Na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba tuweze kuomba pamoja na halafu tusikie ujumbe wa neno la Mungu ambao anao kwa ajili ya maisha yetu katika siku hii ya leo. Tuombe. Baba uliye mwema na uliye mtakatifu, naomba niseme asante kwa sababu ya siku hii mpya tena ambayo kwayo tumebarikiwa na tumejaliwa neema ya kuiona kwa kadri ya wema wako ulio mwingi na wa ajabu kwa ajili ya maisha yetu. Naomba nikushukuru kwa sababu kila mmoja wetu ana njaa na ana kiu na ana shauku ya kuona akifanikiwa katika njia zake zote za siku hii ya leo. Na ni kwa sababu hiyo napenda kukualika kuzungumza na sisi neno ambalo litafanyika nguvu, litafanyika uzima na litafanyika kwa sababu ya uponyaji wetu, lakini sababu ya baraka zetu kwa siku ya leo. Na kila mmoja mtie ufahamu wa rohoni kwenda kupokea kile ambacho Bwana umekilenga na ndilo kusudi lako la ujumbe wa asubuhi ya leo. Naomba nikushukuru kwa yote katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, naomba tusome katika Biblia kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe naotaka kuzungumza katika asubuhi ya leo ni ujumbe unaosema tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Na mimi nilikuwa nataka kuhusianisha haya maneno mawili. Hili neno ambalo limeanzia mstari wa 7, yani kupanda ili kuvuna, na halafu hili linaloanzia mstari wa 9, tusichoke kutenda mema. Nianze kwa kusema kwamba kuchoka, wote tunakujua kuchoka ni kitu gani, lakini labda nijielekeze kitu ambacho mimi ningeweza kukiita kwa nini kuchoka kupo. Kwa nini kuchoka kupo? Pengine ndio hasa hasa uti wa mgongo wa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kwa nini kuchoka kupo? Kuchoka kupo kwa sababu kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea kuchoka. Na kwa mfano, kufanya jambo kwa muda mrefu kwa kutumia nguvu nyingi pasipo kuwa na muda wa kupumzika kwaweza kusababisha kuchoka. Kufanya jambo linalokula nguvu zaweza kuwa za mwili au za kiroho au za nafsini, halafu kusiweko na namna ya kuburudika, kwa maana ya kurudishia zile nguvu zilizotumika, yaani kutumia nguvu bila kuingiza zingine. Zaweza kwa nguvu za kiroho, zaweza kwa nguvu za nafsi, au zaweza kwa nguvu za mwili. Kuchoka kutatokea kwa sababu nguvu zinatumika, lakini hakuna replacement ya nguvu hizo. Kwa hiyo kuchoka lazima kutakuwepo, au kuishiwa nguvu. Kuchoka ni matokeo ya kuishiwa nguvu au kupungukiwa nguvu. Na kuchoka kwaweza pia kusababishwa na mambo yanayovunja moyo. Kuchoka, hasa kuchoka kwa nafsi. Kuchoka kwa nafsi ni matokeo ya kuvunja moyo, kupoteza morali wa jambo kwa sababu ya kuvunjika moyo, kwa sababu ya kukosa hamasa ya jambo. Kukosa hamasa ya jambo au kupungua kwa hamasa ya juu ya jambo ndiko kuchoka kwenyewe. Na jambo hili hutokea ndani ya nafsi zaidi. Matokeo yake yanaweza kuja hata kwenye mwili, lakini ni matokeo ya uchovu katika nafsi, na matokeo yake yanaweza kuathiri mwili na hata roho pia. Kwa hiyo kuchoka katika maana hizo nilizozisema au katika vyanzo hivyo nilivyovisema vyaweza kusababisha kuchoka. Kuchoka kunaweza kusababisha mtu kuacha jambo alikuwa anafanya, kwaweza kusababisha kupoteza mwelekeo, kwaweza kusababisha kupungua kabisa kwa mwendelezo katika jambo alilokuwa analifanya au kupoteza mwendelezo wa jambo katika maisha ya mtu aliyokuwa analifanya. Kuchoka kukitokea kunaweza kupoteza mwendelezo wa kitu ambacho Mungu au mtu alikuwa anakifanya. Kwa hiyo anaposema tusichoke kutenda mema, yapo mambo yanaweza kupelekea mtu kuchoka kutenda mema. Kuchoka kutenda mema kwaweza kuzaliwa na kutenda mema, lakini wewe usivune mema, kwa maana kwamba mahali ambapo wewe unatenda mema, labda unasaidia watu, nyakati ambazo wewe unataka msaada au una uhitaji wa msaada, huoni mtu anajitokeza kukusaidia, huoni kama kunatokea namna fulani wewe unapata msaada, lakini wewe ukiwa unajua kwamba katika nyakati ambazo watu wengine huhitaji msaada, unajituma kutoa msaada. Jambo hilo laweza kusababisha kuchoka. Kuchoka kwaweza kusababishwa pia na kukosa kutambuliwa. Kama ni jambo mtu analifanya na halafu wale ambao ni wanufaika wa jambo lenyewe wasionyeshe kwamba wanatambua kwamba kuna jambo mtu huyu anafanya na wao wananufaika kwa sababu ya utendaji wake au kwa sababu ya jambo yeye amefanya, mtu anaweza akapata uchovu au akapoteza morali ambao hasa ndio uchovu, akapoteza mwendelezo kwa sababu jambo hilo hilo ndilo uchovu. Kwa mtu akawa hawezi kuendelea, amepoteza morali kwa kuvunjika moyo, kwa sababu ya kutafuta recognition au kutambuliwa, lakini asione viashiria kwamba anachokifanya kinatambuliwa, labda kwa namna ya shukurani au namna ya kunenewa vema. Asione jambo hilo, wengi huchoka kutenda. Wengine huchoka hata maombi, kwa sababu waliomba wakachelewa kupata majibu, huchoka. Wengine huchoka kuendelea na imani kwa sababu wameamini, halafu baadaye wakatarajia matokeo ya kuamini yakachelewa kuonekana yale matokeo ya kuamini, watu wakapoteza imani au wakachoka kuendelea kuamini. Uchovu una manifest au unajidhihirisha katika maeneo mengi katika ujumla wote wa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo, ninapokuwa nazungumza maneno kama haya, ninajua kuna watu nazungumza maisha yao moja kwa moja, wamechoka kwa hili au lingine. Wengine wamechoka wokovu, wengine wamechoka huduma, wengine wamechoka na urafiki, wengine wamechoka familia, wengine wamechoka masomo, wengine wamechoka ndoa, wengine wamechoka kufanya biashara, wamewekeza sana bila kupata faida, wamechoka. Kuna uchovu katika maeneo mengi. Kwa hiyo napokuwa nazungumza ujumbe huu, najua kwamba nina address uchovu wa kila namna. Lakini Mwandishi wa mistari tuliyosoma yeye alikuwa naongelea uchovu katika kutenda mema. Kutenda mema ni jambo Mungu, maandiko anasema alituumbia. Biblia inasema tuliumbwa katika Kristo ili ya kwamba tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tokea awali ili kwamba tuenende nayo. Kutenda mema ni jambo ambalo ni matokeo ya kuwa na Mungu. Wokovu au imani katika Mungu inasababisha kutenda mema, inazaa kutenda mema. Japo matendo mema sio yanayozaa wokovu wala sio yanayozaa imani, lakini wokovu kisha kuwepo unazaa matendo mema, unazaa kutenda mema. Imani katika Mungu ikisha kuwepo lazima izae kutenda mema. Sasa inawezekanaje kutokea mtu ambaye anasema na anaungama kuwa na imani katika Mungu, anaungama kuwa na wokovu, lakini akapoteza kutenda mema? Hilo jambo lazima liwe limeanzia kwenye uchovu wa kiroho, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu, na neno la Mungu ni roho, na roho ile inatia uzima. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo imani nguvu yake inaanzia rohoni, inaanzia katika roho. Na kwa hiyo mtu akianza kupoteza nguvu ya imani, amepoteza nguvu katika roho, amepoteza nguvu za kiroho, na kwa hiyo amepata uchovu wa kiroho, amechoka kiroho, amepoteza nguvu za kiroho, amepungua nguvu za rohoni. Na kwa sababu amepungua nguvu za rohoni, udhihirisho wake au matunda yake au matokeo yake yanaathiri nafsi na hata na mwili pia, yanaathiri hata tabia na mwenendo, yanaathiri maeneo mengi, yanaathiri hata matendo yake. Mtu akiwa amechoka kutenda mema, jambo ambalo Biblia inasema kwamba Mungu alituumba katika Kristo. Kuumbwa katika Kristo, tafsiri yake ni kule kuzaliwa mara ya pili. Kule kuzaliwa mara ya pili ndiko kuumbwa katika Kristo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Katika Kristo tumezaliwa kwa roho, na kwa hiyo tumeumbwa katika Kristo. Na maandiko yamesema tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali au tangu asili, ili ya kwamba tuenende nayo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo kutenda mema ukishakuwa katika Kristo ni jambo ambalo halina mjadala. Si jambo la kuchagua kufanya au kutokufanya. Ni jambo ambalo ni lifestyle, ni mfumo na ni mtindo wa maisha. Kutenda mema lazima liwe ni mfumo na mtindo wa maisha kwa kila aliyeumbwa katika Kristo au aliyezaliwa upya katika Kristo. Narudia, kutenda mema ni jambo ambalo lazima ligeuke kwa lifestyle au mtindo wa maisha au mfumo wa maisha yake mtu yeyote aliyeumbwa katika Kristo, yani aliyezaliwa mara ya pili. Halina mjadala, halina mbadala, wala haina chaguo kwamba uchague kufanya au kutokufanya. Ni lifestyle, ni mtindo wa maisha. Sasa ukiona uko katika Kristo halafu unaanza kuona unanena kwa kinywa chako, nimechoka kutenda mema, nimechoka kuwatendea watu mema, kwa sababu na sababu natengeneza zipo na si za uongo, ni mambo nakutana nayo yapo, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba maandiko yanaagiza tusichoke kutenda mema. Kwa sababu moja, kinachofanya tuchoke kutenda mema ni mavuno. Wengi waliochoka kutenda mema wamechoka kwa sababu ya mavuno. Mavuno ya kutenda kwao mema kulikotangulia ni kama wanasema hawakuyaona, hawakuyapata. Na si kwamba hawakuyapata au si kwamba hayapo. Tatizo ni timing, ni muda. Kuna wakati wetu na kuna wakati wa Mungu. Kuna wakati Mungu anataka kutupa mavuno ya matendo yetu mema, lakini wakati huo wa Mungu wakati mwingine hauendani na wakati wa kwetu tulipokuwa tumeyahitaji hayo mavuno. Kwa hiyo inapotokea wakati wetu wa kutarajia mavuno tukaona hayajaja, tunaamini yamekosekana, kumbe hapo Biblia imeandika tutavuna kwa wakati wake, si kwa wakati wetu, kwa wakati wake. Kwa kuna wakati unaoitwa wakati wake, yani wakati wa mavuno. Na hilo jambo mhubiri katika kitabu chake sura ya 3 alisema kwamba kila jambo lina wakati wake, lina majira yake, lina muda wake. Kuna muda, kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo tutavuna kwa wakati wake. Kwa tunapochoka si kwa sababu hakuna mavuno, tunachoka kwa sababu tumepishana wakati wake wa mavuno. Tunataka mavuno kabla ya wakati wake. Tunataka mavuno wakati si wake. Na kuna namna ya kuvuna. Kuna namna Mungu anavyoleta mavuno na kuna namna sisi tunataka mavuno. Wakati mwingine tunahitaji fedha, kumbe Mungu analeta afya. Kumbe Mungu analeta msaada wa namna nyingine, analeta wokovu wa familia zetu, nayo ni mavuno. Kornelio alitenda mema, lakini kwa kutoa sadaka kwa watu, lakini yeye hakuvuna kwa kupewa sadaka na watu. Yeye alivuna kwa wokovu wa familia yake. Sasa hayo mavuno, wakati mwingine hiyo correspondence au huo mhusianisho, huo muunganiko, wakati mwingine tunaupoteza. Tunataka mavuno. Ulitenda mema, unataka mema kwa maana ya fedha, unataka fedha. Ulitenda mema kwa maana ya kusema vizuri, unataka kusikia unasema vizuri na kila mtu. Unataka mavuno kwa namna ile ile inayofanana uliyofanya. Lakini angalia mfano Kornelio, alipanda fedha sadaka kwa watu, yeye akavuna wokovu wa familia yake na jamaa zake na ndugu zake. Sasa unaweza kuona pia hata namna tunapishana na mavuno yetu kwa sababu ya tarajio la namna ya mavuno. Kumbe kuna namna ya mavuno ambayo si lazima ifanane na namna ulivyopanda, lakini ndio inayokuwa mavuno ya lile ulilopanda. Sasa hayo yote ni lazima tuwe na ufahamu nayo, lazima tuyaelewe ili kwamba itusaidie kuendelea kutujenga morali ya kuendelea kutenda mema pasipo kuchoka, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake na tutavuna kwa namna yake. Na kutenda mema ni mbegu ambayo inapandwa. Maneno mema ni mbegu, kutoa vitu ni mbegu, upendo kwa watu wengine ni mbegu. Maisha yetu yote ni mbegu, yamejaa mbegu nyingi na zote zapaswa zipande. Ndio Mungu anasema katika mstari wa 6 kupitia mtume wake Paulo, Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 7, sorry sio wa 6, mstari wa 7, anasema hivi ya kwamba tusidanganyike, kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna sawasawa na kupanda kwake. Tusidanganyike kwamba atapanda katika mwili halafu avune katika roho uzima wa milele. Wala hakuna atakayepanda katika roho akavuna uharibifu. Aliyepanda kwa roho atavuna uzima wa milele, na aliyepanda kwa mwili atavuna uharibifu. Kila mtu atapata kitu kinachoendana na kupanda kwake. Hilo jambo ukihusianisha na neno la matendo mema, unagundua matendo mema ni mbegu inayopandwa, na namna ya kuvuna kwake inatakiwa tu kubaliane na ukweli na tusidanganyike. Sije ukadhani utaacha kutenda mema halafu wewe upate mema, wala usije ukadhani utahalalisha kuchoka kutenda mema kwa sababu ambazo wewe unaziita halali, halafu ndio Mungu akuhurumie akupe kuvuna katika roho uzima milele. Haitatokea hivyo. Tusidanganyike. Biblia imesema kila mtu atavuna alichopanda. Aliyepanda kwa mwili atavuna uharibifu, na aliyepanda kwa roho atavuna uzima wa milele. Na mimi naomba Mungu wa mbingu na nchi atusaidie tusichoke kutenda mema. Na amesema kila tunapopata fursa tutendee watu wote mema na tusibague watu. Tutendee watu wote mema, wenye nacho na wasio nacho, waliotutendea na ambao hawajatutendea, wenye fursa za kututendea na wasio na fursa hizo, maskini kwa matajiri, tunaowajua na tusiowajua. Wengi tumependa kutendea mema tunaowajua na kubagua tusiowajua. Tutendee watu wote mema bila ubaguzi, ndilo neno la Mungu. Na akaongeza akasema, inapotokea ni jamaa ya waaminio. Usiseme huyu tunafahamiana kwa karibu au hatufahamiani kwa karibu, namjua au simjui. Jamaa ya waaminio, amesema hasa hao tuwatendee mema, tusiache kuwatendea mema watu wa jamaa ya waaminio. Ni dhehebu lako au si dhehebu lako, tuwatendee mema jamaa ya waaminio. Ni wa nchi yetu au ni wa nchi nyingine, tuwatendee mema jamaa ya waaminio. Mungu wa mbingu na nchi atubariki sana. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuzungumza na maisha yetu, na asante kwa kuponya maisha yetu, tabia zetu na hata mfumo wa maisha yetu katika kutenda mema. Mungu, na umbariki watu wako, na neno hili liwe uzima ndani mwao katika jina la Yesu. Amen.